Spika wa bunge la kaunti ya Machakos Bi Ann Kiusya amewasilisha ombi la dharura mahakamani kupinga hatua ya mahakama kuruhusu wawakilishi wadi waliopigwa marufuku ya siku 28 kuhudhuria vikao vya bunge kuendelea kuhudhuria. Ombi hili linafuatia baada ya vurugu kushuhudiwa bungeni humo. Hilda Kiptoo anaarifu zaidi.
Vurugu sasa imekuwa ikishuhudiwa katika bunge mbalimbali za wawakilishi wadi nchini, huku Machakos ikiwa mojawapo wa kaunti zilizonaswa katika vurugu hizi.
Order.
Hii ni baada ya spika wa kaunti ya Machakos kuwapiga marufuku ya kutohudhuria vikao vya bunge hiyo. Katika ombi lake, Spika Ann Kiusya anadai kuwa hakupatiwa nafasi ya kujibu madai yaliyotolewa dhidi yake na wawakilishi wadi 9 wa upande wa walio wengi waliopigwa marufuku. Kupitia wakili wake Danstan Omari, anataka mahakama kufutilia mbali amri kwa msingi kuwa walalamishi hawakufichua baadhi ya hoja muhimu mbele ya mahakama.
Pia walitimuliwa kutoka bunge na spika kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Hayo ndio mambo tumeyaleta leo, tumeweza kufile na tunahakika kwamba jaji atapata makaratasi yetu, tutaweza kubatilisha ule uamuzi. Wale ambao ni wabunge halali wa bunge la Machakos County waweze kuendelea na kazi yao, wale wengine wafanye appeal pale.
Aidha, wakili Martina Swiga alisisitiza kuwa sasa wanasubiri uamuzi wa mahakama baada ya kuwasilisha pingamizi ya awali.
The MCAs who went before court went to court because they are alleging that there was a motion filed to remove the speaker, and yet they were recipients of disciplinary action because of acting contrary to what has been provided for in the standing orders.
Assembly is not an arm or an executive wing. It's an independent body that has an autonomy. And what we are saying is that the assembly must be respected and its operation must also be respected, because what the speaker did on Tuesday last week was within the law.
Wawakilishi wadi waliosimamishwa ni pamoja na kiongozi wa walio wengi Nicholas Nzioka, naibu spika Stephen Nzue, aliyekuwa kiongozi wa wachache Judas Mbili, pamoja na madiwani Felix Mutunga, Raphael Laki, Charles Mbuva, Phoebe Koki, Ann Thea na Catherine Che. Hilda Kiptoo, NTV.